Ni mlio ambao wa Ukraine wakiusikia mioyo yao inapata hofu kubwa sana ya maisha, wakijua Mrusi sasa ameamua kututeketeza kabisa kabisa. Wa Ukraine mpaka hivi sasa ambao bado wako katika uwanja wa vita wanaamini kwamba Mrusi anawavutia pumzi tu ili awalipue na mabomu ya nyuklia. Lakini pia tunaendelea kuona update mbalimbali za vita zinazoendelea kurushwa katika chaneli hii, na hapa tunakuletea mifumo ya ulinzi ambayo inapelekwa katika mikoa ambayo Urusi imepata kuyanyakua maeneo ambayo yalikuwa ni mikoa huko Ukraine na kubadilisha kuwa sehemu ya Urusi, na hicho kitu ndicho kimepelekea mzozo mpaka hivi leo bado unaendelea kuwa mkubwa, kwa sababu maeneo hayo Ukraine haiko tayari kuyaacha, lakini pia Mrusi ndo ameshayachukua kutokana na kwamba ameona Marekani wanataka kuyatumia maeneo hayo kushambulia nchi ya Urusi, na Vladimir Putin hayuko tayari kuhakikisha analiweka hatarini taifa lake. Kisa Ukraine imeamua kujiunga na kushirikiana na manyang'ao kuhakikisha kwamba wanamdhibiti Putin. Na Putin alipoona hilo ya kwamba Ukraine na NATO wana mipango ya kumvamia yeye ili walitoa eneo la Kremlin, vibaraka wote ambao wamekuja kushirikiana na Ukraine ili kutumia uwanja wa Ukraine kama uwanja wa kivita kuishambulia Urusi.
Akaamua kufanya operesheni yake ya kuhakikisha anawaondoa
Kwa maana hiyo, Marekani alikuwa na kusudio la kushusha vifaa vya vita vya kutosha pale Ukraine kuhakikisha kwamba hapo siku za usoni wanamvamia Vladimir Putin na kutwaa eneo la Crimea. Na stori hizo baada ya kuvuma na vikosi vya upelelezi vya Russia vilipogundua vikaamua kupeleka katika sehemu husika, na ndio maana tukaona Vladimir Putin alionya vikali, lakini pia huku akianza kufanya operation yake.
katika daraja la Kremlin.
Na tukaona pia Ukraine walipoamua kufanya mashambulizi katika kusababisha mkwamo mkubwa na uchumi wa Urusi ulipata kusimama kwa muda kutokana na daraja hilo lilikuwa likivusha watu wengi zaidi, na biashara, yani lilikuwa ni daraja la kibiashara sana.
Tuliona mashambulizi hayo yalipata kujibiwa vikali mno, kwa maana Ukraine alipata
Kwa maana hiyo Putin tuliona baada ya pale alichafukwa na roho, akatema nyongo, akaamua kufanya mashambulizi makubwa zaidi katika nchi na taifa la Ukraine, na pasipo hofu wala kuhofia umoja wa NATO. Mrusi akaamua kusambaratisha vituo muhimu sana pale nchini Ukraine, lakini pia tuliona amepata kulipua mifumo ya ulinzi na zile kamikaze katika kufanya mashambulizi kwenye miundombinu mbalimbali ambayo ni muhimu sana kwa taifa ya Ukraine, ikiwa ni moja kati ya kulipiza kisasi kutokana na uharibifu ambao walipata kuufanya katika taifa la Urusi.
zile zikatumika vyema
Na Rais Vladimir Putin alionya vikali mataifa ya NATO baada ya kuonekana wazi wakionesha wako pamoja na Ukraine na wanamsapoti kwa kumpa vifaa vya kivita na pia mifumo ya ulinzi. Na mifumo hiyo tumepata kuona Mrusi baada ya kuona Marekani hawamsikii wanaendelea kutuma vifaa hivyo, Mrusi akaamua kuchukua kamikaze za pale Irani. Tuliona pia mifumo ya ulinzi inadunguliwa na Marekani ikaonekana wazi hawawezi kuizuia Ukraine isishambulie wala kumzuia Putin asishambulie Ukraine. Sijui walikuwa wamepiga mahesabu gani watu hawa. Karibu sana, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali waweza kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Na sasa tuendelee. Na kwa sasa nikiendelea kukuangazia katika uwanja wa kivita, ni kama unavyoona hapo, wanajeshi wa Urusi wanaendelea kumiminika kwa wingi katika baadhi ya maeneo ya Ukraine ambayo yameonekana kuwa yana nguvu kubwa ya kijeshi, na hivi karibuni tutaona ripoti ambazo zitatoka kuhusiana na mzozo huu ambao unaendelea, ambao ni takribani miezi 9 mpaka hii leo tunavyoongea mimi na wewe imeishapita kutokana na mzozo ambao unazidi kuendelea pale Ukraine dhidi ya Urusi. Urusi aliamua kujikita kwenye operesheni hii mpaka leo hii tunapiga hesabu hapa ni kwamba ni miezi 9 imepita, lakini mzozo huu hauonekani kwamba unaisha leo ama kesho. Tunaona bado tu mashambulizi yanaendelea na vikosi vinaendelea kumiminika, na licha ya kwamba tunaona pia vifaa vya ulinzi vingi vinaendelea kulipuliwa, lakini pia Bado Ukraine hawawezi kumshinda Putin, kwa maana Putin ana vifaa vya kivita vikubwa zaidi kuliko hivyo ambavyo vinatumwa na NATO, na ndio maana tunaona kamikaze zinaendelea kuviteketeza, lakini tujaona vifaa vya kivita vya Urusi vyovyote vile ambavyo vimepata kuzurika zaidi zaidi. Tunaona wa Ukraine wanaendelea kuhaha na kuomba msaada, lakini pia tunaona kwamba wa Ukraine hawako tayari kufanya mazungumzo. Kwa maana hiyo wako tayari waangamie kuliko kufanya mazungumzo ya amani, kwa maana wanajua kabisa wakifanya mazungumzo kwa yale maeneo ambayo Kremlin imeyaidhinisha kwamba ni sehemu ya Urusi, na ndio maana ikawataka mpaka NATO wayatambue ndipo wakubali kufanya mazungumzo. Kwa maana hiyo Ukraine hahitaji kuyaachia maeneo hayo, yuko tayari bora aangamie kuliko ayaachie maeneo hayo ya Ukraine kuwa sehemu ya Urusi, na hicho ndio kinachochochea vita isiishe, na inaonekana wazi ya kwamba NATO wanahitaji kwamba Ukraine awe kibaraka ili wamshambulie Urusi hapo mbeleni, hata kama yakafanyika mazungumzo. Kwa maana hiyo Marekani bado ataendelea kuandaa mazingira ya kumvamia Vladimir Putin, na Vladimir Putin baada ya kuliona hilo anahitaji Ukraine irudi sehemu ya Urusi na wala isiwe tena sehemu ya NATO, na kufanyika kinyume na matakwa hayo, kwa maana hiyo kutasababisha vita iendelee zaidi, hata kama mazungumzo yakafanyika, lakini bado tutaona vita itaibuka tena, haijalishi ni muda gani utapita, kwa maana Marekani atahitaji tena kuendelea kuweka mifumo ya ulinzi zaidi na hapo Ukraine, lakini pia atahitaji kufanya kama kambi ya kijeshi dhidi ya uchokozi wowote ambao unaweza kutokea kutoka kwa taifa la Urusi hapo siku za usoni. Kwa maana hiyo Marekani ataendelea kuitumia Ukraine daima milele. Pengine labda wa Ukraine wenyewe washtuke ya kwamba Marekani anataka kuwatumia kama sehemu ya uwanja wa kivita. Yawezekana pia NATO na Marekani wakawa wanamwahidi Ukraine ya kwamba pia huenda wanamwahidi ya kwamba watalitwaa eneo la Kremlin.
Atashinda vita kutokana na msaada wao, lakini
Ndio kama unavyosikia hapo king'ola hicho, ni hali ambayo inaendelea huko Ukraine. Watu sasa hivi wanashindwa kunywa chai asubuhi. Ni lazima wakutane na tahadhari ya ving'ora vya makombora na mashambulizi ya anga na madege makubwa ya Urusi kama unavyoona hapo yanaendelea kufanya mashambulizi makubwa. Lakini pia kwa upande wa pili tunaona vifaa vya kivita vya kisasa kabisa ambavyo Mrusi ameamua kuanza kuvitumia hivi sasa baada ya kuona NATO na Magharibi wanaendelea kupeleka silaha tofauti tofauti tena zenye ubora zaidi, zenye kuleta madhara na maharibiko zaidi. Hivyo naye Rais Putin ameamua kwamba acha tu baadhi ya silaha zifanye matukio ya kutisha pale, at least labda NATO na wenyewe waone kwamba Mrusi hajaamua tu kuteketeza Ukraine, bali yeye anafanya operation. Wao wanachukulia kama ni vita, lakini mwenzao ndo kwanza yani ndo anawajaribu jaribu, anawatest. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.